وألزم قلوب الخائفين الوجل والإشفاق، فإن سامح فبفضله، وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، إله عز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقي الآثام. وأشهد أن سيدنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، خاتم أنبيائه وسيد أصفيائه المخصوص بالمقام المحمود في اليوم المشهود الذي جمع فيه الأنبياء تحت لوائه المحتوب. فأوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nami nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, hivi sasa tuko kwenye msimu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika aya tuliyotoka kuizungumza hivi punde, na ni msimu ambao ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewajaalia fursa na wasaa wa kujitayarisha, na wengine bila shaka wameshaanza safari ya kuelekea Makka kwa ajili ya Hijjul Bait, kwenda hija. Inshallah tuchukue fursa hii kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awafikishe salama na awape taufiki ya kuweza kutekeleza ibada kwa ukamilifu na awalipe malipo kamili ya hija zao. Nasi ambao bado hatukupata fursa hiyo, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki yake ili nasi tuweze kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii tuliyotangulia kuisoma, anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hisabu ya miezi iko miezi 12 katika mwaka. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisabu hii ipo kwenye udhibiti wake, fi kitabillah, imedhibitiwa na Mwenyezi Mungu katika kumbukumbu zake. Akasema yauma khalaqa as-samawati wal ard, ni tangu siku ilipoumbwa mbingu na ardhi. Hesabu hii ya miezi 12 ipo tangu ilipoumbwa mbingu na ardhi. Na akasema Mwenyezi Mungu minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 ipo miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi minne ni mitukufu. Na imepokewa katika hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar, sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijjati nnas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahutubia katika hija, akiwahutubia watu. Katika hutuba yake akawa anasema innal wada biminna fi awsati ayami tashrik. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha zaman, Ya ayuha nnas, enyi watu, az-zaman qad istakdara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Anasema nyakati hizi, wakati huu unajirudia rudia tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Na hapa Mtume alikuwa anaifafanua haya hii tuliyokwisha kuisoma, akasema wa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu idadi ya miezi ni miezi 12. Akasema minha arba'atun hurum, ni kama vile anarudia, anakariri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya miezi 12 hiyo kuna minne ambayo ni mitukufu. Akasema awwaluhunna Rajabun, wa kwanza wao hii minne ni Rajab, ambao upo sema Mudhar baina Jamadi wa Shaaban. Mwezi huu wa Rajab uko katikati baina ya Jumadul Akhira na Shaaban, ndio upo Rajab. Na akasema miezi mingine ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Dhulqaada ndio huu ambao tuko sisi hivi sasa, mwezi wa mfunguo pili. Kisha utafuata Dhulhijja, mwezi wa mfunguo tatu. Kisha utafuata Muharram, ni mwezi wa mfunguo nne. Na Muharram ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa kalenda ya Kiislamu. Miezi hii au nyakati hizi ambazo tupo ni nyakati zilizo na fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, zina daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameita nyakati hizi kuwa ni nyakati tukufu, miezi mitukufu? Na kwenye aya kuonesha utukufu wa miezi hii, Mwenyezi Mungu akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne. Nafsi zenu msidhulumu. Na mufassirina katika kutafsiri kwamba msidhulumu, wakaja na maneno haya wakasema fa inna dhulma, hakika ya dhuluma ambayo Mwenyezi Mungu ameitamka hapa, tusidhulumu nafsi zetu. Akasema Ibn Qatada anasema qala, akasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qad istafa safaya, ametukuza utukufu, ameweka, ameteua vitukufu, min khalqihi, katika viumbe vyake. Katika viumbe vyake vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipo alivyoviteua na akavitangaza kwamba hivi ni vitukufu. Ibn Qatada anasema inna Allaha astafa almalaika min almalaika, hakika Mwenyezi Mungu amemtukuza katika malaika Jibril alayhi salam. Saidina Jibril ndiye malaika mtukufu zaidi ya malaika wengine. Na akasema Ibn Qatada wastafa min alkalami dhikrahu, na Mwenyezi Mungu ameyatukuza maneno kwenye maneno ni hii Qur'ani yake. Hakuna maneno matukufu katika maneno yote yaliyowahi kuandikwa, kutamkwa au kunakiliwa kama haya maneno ya Qur'an. Na Ibn Qatada anaendelea kusema wa minan nasi rusulan, na katika watu waliotukuzwa ni mitume. Mitume ni watu watukufu sana katika jamii ya binadamu. Na hivyo hivyo akasema wastafa, na hakika Mwenyezi Mungu ametukuza minal ardhi almasajid, katika maeneo yote ya ardhi yaliyo matukufu yao ni misikiti. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu akasema, Qatada anasema wastafa Allah, na hakika ametukuza Mwenyezi Mungu minashuhuri, katika miezi Ramadhanun, akasema mwezi wa Ramadhanu, lakini akasema wal ashhurul hurum, na miezi ile aliyoitamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya tuliyoisoma. Na akasema wastafa minal ayami yaumul jumaa, na Mwenyezi Mungu ameitukuza Miongoni mwa siku, siku ya Ijumaa ndiyo tukufu yao. Wastafa min al-layali Lailatul Qadri, na Mwenyezi Mungu ametukuza hizi nyakati za usiku, usiku ulio bora na ulio mtukufu ni usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Basi mwisho anamalizia kwa kusema, anasema fa'adhimu, basi tukuzeni ma adhama Allah, kile alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innama ta'addama al-umur, hakika mambo hutukuzwa bima adhamaha Allah, vile alivyovitukuza Mwenyezi Mungu, inda ahli al-fahmi wa ahli al-aqli. Mambo hayo huwa wanayafanya wale watu wenye kufahamu na wenye akili. Na katika kuonesha dhulma ambayo tunaifanya, mufassirina wa Qur'ani wakaigawa mbea mbili, wakagawa pande mbili kwenye dhulma. Dhulma ya kwanza wakasema ni ile dhulma ya mtu kutojikunjua vizuri na kwa bidii katika ibada. Huu ni wakati ambao kila mmoja hana uhakika wa kuja kuupata baadaye. Nani ana uyakini kwamba atafika mwakani katika wakati kama huu? Ni wangapi walituacha na maisha wao wakaiacha dunia katika siku ya jana, ya juzi na ya mtondogoo? Hivi ndivyo hali za maisha zinavyokwenda, na mwanadamu siku zote anatakiwa ajiwekee akiba, na akiba yake inatokana na rasilimali aliyonayo. Rasilimali yetu kubwa tulionayo ni uhai na uzima, ambao hatujui kama rasilimali hii itaweza kuendelea kutoka hapa tulipo hata dakika 5 mbele zinazokuja, seuze mwaka ujao. Maana tunatakiwa tuzitumie nyakati hizi kwa kuvuna mavuno makubwa. Manake tufanye ibada kwa wingi, kwa kadri ya uwezo wetu, za sunna, faradhi na nyinginezo. Manake faradhi hatutaki kuziacha, lakini za sunna tuziongeze kwa kadri tunavyoweza. Hapa ndio tutakuwa tumeepuka ile dhulma. Lakini dhulma ya pili walioeleza wanazuoni wakasema ni dhulma ya yule mwenye kufanya maasi. Kama ilivyo kwenye kufanya ibada katika miezi hii, ibada yake inazidi, malipo yake yanapindukia malipo ya ibada zinazofanywa katika siku zisizokuwa hizi. Sawasawa na maasi, mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hizi, basi ikabu yake, dhambi zake ni maradufu ya dhambi atakazokuwa anazipata mja mwenye kufanya maasi katika siku za kawaida. Kwa hiyo hii ni dhulma kubwa, mja anajidhulumu katika siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziadhimisha siku hizi. Kwa hiyo tuzitumie vizuri. Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii ili kwa mapenzi yake tuweze kupata ule uchamungu tunaohusiana nini, kwa sababu uchamungu ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maneno aliyozungumzia Imam Ali alayhi salam katika kuelezea uchamungu, siku alipoulizwa akawa anasema attaqwa, uchamungu huwa alkhawfu biljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu bitanzil, na kufanya amali kwa kadri vile ilivyoteremshwa, walqinaatu bilqalil, na mja kuridhika na kichache, wal istidad liyaumil rahil, na mtu kufanya maandalizi ya siku ya malipo. Haya mambo manne tukiyazingatia, basi tutaona kwamba kumbe tumepata fursa kubwa katika nyakati hizi tukufu, Mwenyezi Mungu kutuweka hai bado na tukiwa wazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hizi, ipo siku ambayo pia Mwenyezi Mungu ameiteua kwa kuitamka katika Suratul Fajr. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema wal fajri. Wal fajri Na apa na alfajiri. Katika tafsiri iliyokuja ya Abdullah bin Abbas akaitamka alfajiri hii ni ipi? Wengi kati ya mufassirina walikamata maana ya kwamba ni katika nyakati tu Mwenyezi Mungu anazoziapia kama ilivyo kwenye wadhuha. La, hapa Abdullah ibn Abbas anazungumza tafsiri ya aya hii, anasema hii ni siku ya alfajiri maalum, ni ile siku ya kuchinja, yaumul adha, ndio ile siku ambayo ni Idi. Wengi huwa tunaita Idi al-Hajj, lakini ile sio Idi al-Hajj, ni Idi al-Udhiya au Idi al-Adha. Na katika hadithi imekuja kwamba ile ni yaumul adha, ni siku ya kuchinja, nayo ni ibada ile. Sasa Mwenyezi Mungu anaiapia alfajiri ya siku ile kuonesha utukufu wake, na sisi tunatakiwa tujue kwamba siku hiyo ina utukufu. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kusema katika aya ya pili, walayali al-ashri, na akayapia mausiku, nyakati za usiku za siku 10 za mwanzo. Na katika tafsiri iliyokuja ni kwamba siku hizi 10 ndio siku za Dhulhijja, zile za mwanzo za Dhulhijja, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, anasema ma min ayyamil, hakuna katika siku yoyote miongoni mwa siku, al-amalu salih, amali njema, ahabbu ila Allahi, inakuwa inampendeza mno Mwenyezi Mungu, fihinna min hadhihi al-ayami, itakayofanywa katika siku hizo 10 kuliko siku nyingine. Maana yake kwamba mwenye kufanya ibada katika siku 10 hizi, huyu atakuwa amepata mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ibada yake kupendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada anayoifanya siku nyingine. Hizi zote ziko katika msimu huu wa miezi mitatu ya mfululizo, ambayo ni miongoni mwa miezi minne iliyotamkwa kuwa ni miezi ya iliyo mitukufu. Katika mambo ambayo pia yanapatikana kwenye msimu huu wa miezi mitatu hii, pia inapatikana siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni miongoni mwa siku tukufu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaisema katika hadithi inayosimuliwa na Abi Qatada al-Ansari, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, sema suila an saumi yaumi Arafa, aliulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Arafa. Akasema yukaffiru sana almadhiya, kufunga siku hiyo mtu husamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita, walbaqiyatu, na yaliyobaki. Sasa wasuila an siyami yaumi Ashura, na pia aliulizwa katika hadithi hii kufunga siku ya Ashura, na siku ya Ashura nayo inapatikana katika miezi hii tunayoitaja, nayo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yukaffiru sana almadhiya, nayo pia mwenye kuifunga siku hiyo anaghufiriwa dhambi zake, makosa yake ya mwaka uliopita. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim katika sanad zake. Katika kusimulia yaumu Arafa, watu wengi tumekuwa tukitatizika kwenye kufunga yaumu Arafa. Tunatatizika kutokana na mafuhumu ambazo tumezipokea na tutaendelea kuzipokea, lakini ni vizuri tukawaidhiana, kwa sababu jambo hili tukiliacha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza, na huenda ikawa baadhi ya wanaofunga bila ya kupata mnasaba wa siku yenyewe wanaweza wakawa hawaipati siku ile na wakakosa kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisema. Katika hadithi zote zilizokuja kuhusiana na funga ya yaumu Arafa, zote zimesema saumu yaumu Arafa au siyami yaumu Arafa, funga ya siku ya Arafa. Haikuja siyamu yaumi wuqufi Arafa, haikuja kwamba ni kufunga siku ya kusimama Arafa. Na kwa nini hii siku imepata lakabu ya jina la yaumu Arafa? Yaumu Arafa Tukio la mwanzo linaloelezwa katika tafsiri ya Al-Baghawi anaisema kwamba kulikuwa na tukio la Nabiyullahi Adam na Mama Hawa. Mama Hawa na Nabiyullahi Adam siku walipopeperushwa kutoka peponi kuletwa kwenye ardhi ya dunia, kila mmoja alipelekwa upande wake. Kila mmoja alipelekwa upande wake. Wakatumia muda mrefu kutafutana mpaka walipokuja kukutana, ndio pale palipopata jina la viwanja vya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu katika Kiarabu neno Arafa manake alijua, taarifu manake amejua. Sasa wao wamekuja kujuana pale. Kwa hiyo pale walipokutana baada ya kuondolewa kwenye viwanja vya peponi wakatupwa duniani, baada ya mihangaiko ya siku nyingi wakaja kuonana pale. Kwa hiyo vile viwanja vikaanza kupata lakabu ya Arafa, viwanja vya Arafa, na ile siku waliokutana nayo ikapata jina la siku ya Arafa, na ilikuwa ni siku ya mwezi 9, yaumu tasi Dhulhijja, ni siku ya mwezi 9 Dhulhijja. Kwa hiyo siku ikapata jina la yaumu Arafa, na viwanja walipokutana pale vikapata jina la viwanja vya Arafa. Hili ni tukio la kwanza linaloweka alama ya siku ya Arafa. Tukio la pili limeelezwa katika aya tafsiri hizi kwamba ni tukio la Nabiyullahi Adam, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, kujua kwa udhati maana ya ndoto aliyooteshwa ya kumchinja mwanawe Ismail. Nayo aliiota kwa muda wa siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza alipoota, alipoamka akamsimulia mke wake Mama Hajar, anamwambia hebu angalia, nimeota ndoto hii, unaonaje? Wakati huo Ibilisi alishamtawalia kichwani Mama Hajar, akamwambia, mwambie huyo bana, hiyo ni ndoto ya Ibilisi, atakuja kumdhuru mtoto. Kwa huruma ya mama kwa mtoto wake na uchungu wa uzazi, akamwambia maneno hayo Nabiullahi Ibrahim, naye akarudi nyuma asitekeleze amri ile aliyooteshwa kwenye usingizi. Siku ya pili Mwenyezi Mungu akamrudishia tena ile ndoto. Naam, na siku ya pili tena alipomsimulia mke wake maneno yakawa ni yale yale, kwamba hiyo inaweza kuwa ni ndoto ya Ibilisi tu, anataka umdhuru mtoto tu, umchinje umuue tu. Na siku ya tatu baada ya kuacha kutekeleza kwa siku ya pili na siku ya tatu, Mwenyezi Mungu akamuotesha tena ndoto ile. Alipomuotesha tena, ndiyo siku ambayo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alipoujua udhati na usahihi wa ndoto ile kwamba ni amri, haiwezekani kuwa mara tatu zote aiote. Na ndiyo siku ya yaumu tasi Dhulhijja, na ndiyo siku aliyojua udhati wa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndoto yake. Kwa hiyo siku hii ikapata msisitizo wa kuwa ni siku ya yaumu Arafa, bali yapo matukio mengine mengi yaliyo kwenye historia ya Uislamu yanayoonesha kwamba hii siku ni yaumu Arafa na haina mahusiano na viwanja vya Arafa, ni siku ya Arafa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa, alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi inapokewa na Imam Anas, anaisimulia, nasema qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika pale Madina. Katika kusimulia yaumu Arafa anasema wanazuoni wamekuja na maneno mbalimbali, wamekuja na kauli nyingi sana, lakini hawakuigusa yaumu Arafa wala kuinasibisha na kisimamo cha Arafa. Na kwa nini? Kwa sababu watu wote wanajua kwamba hija, ibada ya hija imefaradhishwa mwaka wa sita, mwaka wa sita wa al-Hijra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina Alianza kufunga hii siku ya Arafa kabla ya hija kufaradhishwa kwake. Kinachowafanya watu wasimame viwanja vya Arafa ni kwa kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za hija, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju Arafa. Hija ni kusimama Arafa, maanake atakayekosa kusimama Arafa atakuwa hana ibada ya hija. Sasa hapa tunapaswa tuelewe vizuri sana maana ya kusema hija imefaradhishwa mwaka wa 6, halafu funga ya yaumu Arafa Mtume ameanza kuifunga kabla ya hija, na mapokezi yanaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuifunga yaumu Arafa mwaka wa 4 alhijra, wakati ni mwaka wa nyuma kabla ya kufaradhishwa kwa hija, ni miaka miwili nyuma kabla ya kufaradhishwa kwa hija. Sawa sawa na Idi ile, Idi al-Udhiya, Mtume ameanza kuisherekea kabla ya kufaradhishwa kwa hija. Na hapa ndipo unapopata kwa nini ile sio Idi al-Hajj, ni Idi al-Udhiya. Katika hadithi ambayo tumetangulia kuisoma iliyopokewa na Imam Anas inasema qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Madina, pale mji wa Madina. Walahum, akawakuta watu wa Madina yaumani, wana siku mbili, yalabuna fihima, wanafurahi katika siku hizo mbili, ni kama idi zao vile. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhani alyaumani, ni siku gani hizi wanazozifurahia hawa? Akajibiwa, qalu, wakasema watu wa Madina, kunna nalabu fihima, ni siku ambazo sisi tunafurahi ndani ya siku hizo, fil jahiliya, tangu enzi na enzi za ujahili. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia akasema, qad abdalakumullah, Mwenyezi Mungu sasa amekubadilishieni, bihima, amekubadilishieni kwa siku hizo mbili mnazofurahi nyinyi, khairan, kwa siku nyingine mbili zilizo nzuri zaidi kuliko hizo. Nazo akazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaumal adha wa yaumal fitri, akasema ni idi ya kuchinja na idi ya kufungua, yani Idi al-Fitri. Na hapa ndo tutapopata maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mahala alipoiita idi hii Idi al-Hajj. Kwa nini? Haina mnasaba na hija, hii ina mnasaba na ibada ya kuchinja. Na tunahusiana hapa kwamba tujitahidi tusiache ibada hii ya kuchinja. Watu wengine tumekuwa kama hatuioni umuhimu wake, lakini ni ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika suratul Kauthar, anamwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika ya sisi tumekupa khairi nyingi. Bali wengine mufassirina wanasema hii Kauthar ni miongoni mwa hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye pepo. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia fasalli lirabbika wanhar, na hapa muradi wake ni kwamba fasalli lirabbika wanhar lirabbika, manake sali kwa kusali kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na uchinje kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako. Kwa hiyo ibada ya kuchinja ni ibada kubwa sana, na ndio maana ikaekewa Idi, imewekewa Idi. Tunapaswa tuyazingatie yote haya. Watu tufanye ibada kwa wingi katika msimu huu na tuepuke kufanya maasi, kwa sababu mwenye kufanya ibada malipo yake ni maradufu kuliko malipo atakayoyapata katika siku za kawaida. Sawasawa na mwenye kufanya maasi malipo yake huwa ni maradufu, ikabu yake, dhambi zake na adhabu za Mwenyezi Mungu huwa ni kubwa zaidi kuliko yule anayefanya maasi katika siku nyingine za kawaida. Kwa nini? Kwa sababu katika msimu huu ni msimu uliotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ibada zetu pia tuzifanye kwa usahihi, kwa sababu tusipozifanya kwa usahihi, kama alivyosema Imam Ali bin Abi Talib, sema al-amalu bitanzil, ni kufanya amali kwa vile ilivyoteremshwa, kwa usahihi wa kuteremshwa kwake. Na kuna mambo ya kujiuliza, Ambayo unaweza ukapata majibu yake kirahisi sana. Hivi ingalikuwa leo hatuna internet ya kutizama mahala gani kunatokea tukio gani, ni nani angeweza kuifunga siku ya Arafa kwa kufuata wale waliosimama kwenye kisimamo cha viwanja vya Arafa? Nani angeweza? Asingeweza. Na je, dunia hii haikuwahi kupita katika zama hizo ambazo watu hawakuweza kuona kinachotokea mahala fulani? Imepita. Na je, kama imepita, Waislamu wote waliopita wakati huo, wao sio waliokusudiwa kufanya ibada ya kufunga siku ya Arafa? Hii tumekusudiwa sisi tu watu wa zama za sasa. Basi kuna mambo mengine tusibabaishwe sana. Watu huwa wanapenda, kwa kuwa Uislamu umesimama vizuri na ibada zake na sheria zake, basi wanapenda kuuteteresha tu kwa kutumia hizi interventions. Huu uvumbuzi hauwezi kuondoa sheria ya Uislamu. Sheria ya Uislamu itabaki pale pale. Kwa hiyo inshallah tuyachukue haya na tuyafanyie kazi. Mifano mingi imekuwa ikitolewa, na mfano mzuri ambao huwa unarudiwa mara kwa mara, tutafakari hivi, kama ingalikuwa teknolojia ukuaji wake unaondoa au unarekebisha sheria ya Uislamu, si ndio ingerekebishwa ile sheria ya eda ya mwanamama aliyefiwa na mumewe kukaa eda ya, au aliyewachwa tu kukaa eda ya miezi mitatu. Yule aliyefiwa na mumewe hutakiwa kukaa eda ya miezi 4 na siku 10. Sasa sababu ni nini? Wengi kati ya wanazuoni wamekuja na mantiki. Mantiki ni kwamba ni kusubiria kuona kwamba ndani ya tumbo la mwanamke huyu, je, hakuna kiumbe kilichoachwa na mume wake huyo aliyepita? Sasa hivi teknolojia ina uwezo wa kutuambia ndani ya tumbo la mwanamke kuna mtoto wa aina gani, hadi wa kiume hadi wa kike. Itashindwaje kutuambia kwamba ndani ya tumbo la mwanamke huyu kuna ujauzito hata uwe wa siku moja? Inawezekana sana. Sasa ikishawezekana hiyo, kama tumempima mwanamke huyu alafu tukakuta hana ujauzito, si ni eda imekwisha siku hiyo hiyo ya kuachwa na ni siku hiyo hiyo pia ya kufiwa? Ndiyo dini tunakoipeleka huko? Hapana, tuwe makini sana. Kuna mtu mmoja anasimulia katika zama zetu, anasema, anauliza, ustadhi, na bosi wangu kule kazini Muislamu mzuri, ni khamsa salawati, lakini yeye siku zote anasali kwa kufuata imamu wa Makka, Masjidil Haram. Anafanyaje? Anawasha televisheni yake saa 6 tayari anasali ya dhuhuri, na anasali jamaa kwa kufuata imamu wa Makka. Kisa nini? Anamuona pale kwenye TV live, so mubashara, anamuona live. Kwa hiyo sasa inakimiwa swala Makka, basi na yeye anasimama kwenye msala wake, TV iko pembeni yake, basi anafuata imam. Huku ndiko dini tunakoipeleka kwa kufuata teknolojia. Tuwe makini sana na mambo haya, ni mapambo tu. Maneno huwa yanapambwa vizuri, yanaungwaungwa vizuri, halafu akili ya mtu inakubali. La, hizi ibada katika sheria za Uislamu zina taratibu zake. Tufuateni taratibu ili tusije tukakosa yale malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kutulipa, hasa katika siku hizi tukufu ambazo Mwenyezi Mungu ameziteua. Na inshallah tunatakiana kila la kheri kwenye jambo hili, tufuate kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotuonesha kupitia kinywa chake, kinywa cha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum.